Karibu katika JamboLaLeo la Machi 12 mwaka 2024, tukiwa bado tumesalia katika mwezi wa wanawake, na leo ni siku ya wamama wote ambao wanafanya kazi, na sisi hapa Jambo FM tunachanuo. Lengo letu ni kuendelea kuwachanua wanawake katika masuala mbalimbali, elimu, biashara na kadhalika. Mimi ni Esther Chilato.
JamboLaLeo.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geoffrey Pinda amemwagiza Kamishna wa Ardhi pamoja na mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza kuvunja nyumba ya wakili aliyojenga katika eneo la Mama Mjane, kwani wakili huyo hana haki ya kumiliki eneo hilo. Akieleza namna kiwanja chake kilivyochukuliwa, Bi Rose Cheche ambaye ni mkazi wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza amesema kiwanja hicho kilichukuliwa na wakili anayejulikana kwa jina la Joseph Mugabe ambaye mwaka 2017 wakili huyo alikuwa na mteja wake aliyefahamika kwa jina la Elias Nicolaus ambaye walifungua kesi kuishtaki halmashauri ya wilaya Ilemela pamoja na mume wake wakidai ardhi hiyo ni mali yao.
Mheshimiwa, mimi nimedhulumiwa kiwanja changu. Kuna mtu ni wakili Joseph Mugabe amevamia kiwanja changu. Lakini cha kushangaza, mwaka jana mimi nikiwa kwenye harakati za kupata kibali cha ujenzi, yule bwana, yule wakili wa yule aliyekuwa ameishtaki halmashauri ya Ilemela akawa amejenga kwenye kile kiwanja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Mwanza ambaye awali alikuwa mkurugenzi wa wilaya Ilemela Kilomoni Kibamba, mara baada ya kusikiliza kero hiyo amethibitisha mbele ya naibu waziri kuwa Bi Rose ana haki halali ya umiliki wa eneo hilo na kuagiza mamlaka husika kuvunja nyumba na uzio uliopo katika eneo hilo.
Huyu mama aliyekuja alichokisema ni kweli na anastahili kupata mali ya marehemu mume wake. Mheshimiwa Waziri, nikwambie, nimeelekeza sasa hivi pakavunjwe tena kwa maelezo leo.
Mara baada ya kutoa agizo hilo, naibu waziri Pinda amewataka watumishi wa ardhi kufanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu, huku pia akisema serikali haipo tayari kuona haki inatolewa kwa kuangalia mtu, bali haki itolewe kwa kufuata sheria.
Mkurugenzi, kasafishe pale pawe peupe, mama arudishiwe haki yake, ili hali unajua wazi amedhulumiwa,
Tulishavunja mara ya kwanza, akaenda mahakamani, tunaenda kuvunja tena.
kavunje.
Na sasa ni JamboLaLeo mkoani Shinyanga, ambapo jeshi la polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo STPU kimesema kinawashikilia watuhumiwa kadhaa kwa tuhuma za wizi wa mifugo na utoroshaji mifugo nje ya nchi, huku likisema kuwa litaendelea kushirikiana na wananchi kwa karibu ili kudhibiti uhalifu huo hapa nchini. Akitoa taarifa hiyo leo Machi 12 na kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Simon Pasua, wakati alipotembelea mnada wa Tinde uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga, amesema jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wa wizi wa mifugo katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini.
Na tuna taarifa za watu ambao wanajihusisha na kutorosha mifugo kwenda nje ya nchi na kukwepa kulipa kodi. Kuna baadhi ya watu ambao tayari tunashikilia kwa makosa hayo, ambapo majina yao tumehifadhi, hatuwezi kuyatoa hadharani kwa sababu uchunguzi bado unaendelea.
Na jambo la Simiyu, katibu mkuu wa UWT Jokate Mwegelo amemtaka waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI kurejesha mikopo iliyokuwa ikitolewa na halmashauri zote nchini kupitia mapato yake ya ndani ili kuwawezesha wanawake kujikwamua kiuchumi kupitia mikopo hiyo. Akizungumza katika hafla ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapoelekea kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake zilizofanyika wilayani Itilima mkoani Simiyu, amesema kuwa ni muhimu mikopo hiyo irejeshwe ili wasaidie wanawake kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Sisi kupitia viongozi wetu tunaendelea kumtaka Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kurejesha mikopo ile ya 10% ya halmashauri zetu ili wakina mama na dada waweze kupata mikopo na waweze kujiendeleza kiuchumi. Wanufaika wakubwa wa mikopo hii ni sisi wanawake.
Na JamboLaLeo kimataifa, meli iliyosheheni tani 200 za misaada ya chakula imeanza safari leo hii kutoka Cyprus kuelekea katika ukanda wa Gaza, ambapo ni siku ya pili ya mfungo wa Ramadhani, japo kwa wakazi wa ukanda wa Gaza hawana furaha kutokana na njaa, magonjwa na kuwa wakimbizi wa ndani. Vyakula hivyo vimekusanywa na shirika la hisani la World Food Kitchen ambalo Mwanzilishi wake ni mpishi mashuhuri Jose Andres aliyeungana na shirika la misaada la Uhispania la Open Arms. Meli hiyo inatarajiwa kufika kwenye ufuo wa Gaza katika muda wa siku 2 hadi 3 zijazo. Marekani kwa upande wake inapanga kujenga daraja katika eneo la bahari karibu na Gaza ili kufanya shughuli ya kutoa misaada, lakini huenda itachukua wiki kadhaa kabla daraja hilo kuanza kutumika. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imenukuu Wizara ya Afya ya eneo hilo inayosimamiwa na Hamas ikisema mpaka sasa watu 25 wamefariki kutokana na utapiamlo na upungufu wa maji mwilini, wengi wao wakiwa ni watoto. Vita vilivyochochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7 dhidi ya Israeli vimesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 30,000 huku Umoja wa Mataifa ukiripoti kwamba robo ya wakazi wa Gaza wanakabiliwa na njaa. Tamati ya JamboLaLeo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube.